Leo tena tupo na kijana hapa ambaye tunamwona mbele, hakika amependeza, ni shehe fulani hivi, ametulia kwenye mavazi ya hekima kabisa. Atatuambia ilikuwaje mpaka leo yuko na sisi hapa Foxe TV, na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kila siku mtu anajipambania imradi maisha yake yakawe sawa kama watu wengine, hususan katika jamii zetu vijana tunaona jinsi gani ambavyo wanapambana siku na mchana, imradi tu maisha yanyooke, wapate utajiri ambao wao wanauwazia kila siku kukomboa familia zao. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa. Kaka, habari?
Salama salama.
Kwema?
Kwema.
Okay, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi mpaka leo uko na sisi hapa.
Mimi naitwa Shabani Abduli, mkazi wa Kitunda. Naishi Kitunda Machimbo.
Tungependa kufahamu sasa ndugu yetu Shabani, ilikuwaje katika harakati zako mpaka leo hii uko na sisi hapa?
Mimi katika harakati zangu ndugu yangu nimepitia mambo mengi. Mambo mengi sana nimepitia. Unajua hasa katika ulimwengu wa dunia hii, dunia yetu, huwa vijana wengi huwa tunatamani kupata utajiri. Na utajiri unahitaji mambo mengi. Usimuone mtu tu anamiliki hela tu ukaona labda zile hela, yaani kila mtu ana njia zake ya utafutaji wa hela. Kwa hiyo katika utafutaji wa hela, kwa hiyo kuna njia nyingi na kila mtu anatumia njia yake. Kwa hiyo ndo kama hivyo nikaamua kuwaita ndugu zangu ili mradi mje kidogo tupeane kidogo, yani tupeane kidogo ile mawazo tunafanyaje kwenye hili swala. Maana mpaka unavyoniona hivi ndugu yangu, yani nimepitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia hali hii. Na mambo mengi sana nimepitia. Mambo ya hatari, mambo ya ajabu. Sababu unajua katika utafutaji wa hela, yani kama mimi kuna mtu nilimpata nini akanipeleka kidogo kwa mganga nini na nini. Akanambia tu yule mganga kwamba akikupa idawa akakufanyia ili swala inakuwa bila kafara bila nini.
Ngoja.
Maana hiyo ndio hivyo ndugu yangu, katika utajiri una mambo mengi sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukampata mganga, rafiki yako akamwambia kuna mganga.
nikampata rafiki yangu mmoja naye kidogo alikuwa na hela hela sasa unajua kwenye masuala ya kuulizana kwamba kijana mwenzangu inakuwaje, tupeane connection, umepataje hela? Ndo akanambia nikupe connection kweli ndugu yangu? Kaambia kweli mimi nahitaji connection, imradi na mimi nipate kidogo mkono uende mdomoni. Sawa ndugu yangu, basi nitafute siku fulani saa 5 usiku njoo sehemu fulani tukae tuongee ili nikupe support na wewe kidogo upate kidogo hela. Nikamwambia sawa ndugu yangu, hiyo siku mimi nitakutafuta. Kweli bwana ndugu yangu siku akanipigia simu. Baada ya kunipigia simu nikakutana naye. Nilivyokutana naye ndo akaanza kunielekeza sasa kwamba bwana, kuna mzee mmoja yupo Sumbawanga. Yule mzee yule, yani wewe ukimfuata yeye, yani hana masharti hana nini wala nini. Yani wewe unapata utajiri vizuri na hela unamiliki vizuri. Mimi kwa siku ya kwanza lile swala alivyoniambia hivyo lilikuwa gumu kidogo kumuelewa, kwa sababu sisi tushazoea kama maisha yetu, mara umepita huku kwenye kazi ya daladala umekota nauli, si unajua, mara umekuja huku kwenye kazi ya kubeba mizigo umepata 2000 3000, si unajua, lakini yani ile hela haitoshi, si unajua. Ni hela ndogo, tunapata hela za kula tu, ya kula siku moja, siku ya pili tena unahangaika utafuta hela ya kula siku ya pili. Kwa hiyo alivyonieleza vile ndugu yangu nikaona hili swala mbona linakuwa gumu. Akanambia hamna, yani sio gumu, wewe unaona mimi ndugu yako ninavyoishi vizuri, nakula vizuri, natembelea gari nini. Usione watu wanatembelea magari. Ukaona kama watu magari labda wamepata kirahisi rahisi, au labda ukamwona mtu fulani anafanya kazi ukajua tu kwamba ile kazi yake ile ndio imemfanya mpaka apate hizi mali. Hapana. Kwa watu kuna njia zingine wanapitia. Mimi ndugu yangu nikamwambia sawa, ngoja basi nikae nilifikirie hili swala, maana kwa haraka haraka nilifikiria hilo swala tumfuate yule mzee kule Sumbawanga.
Ile swala la kwenda kwa mganga.
Umeona, nikasema ngoja tukae tulifikirie kwanza, maana mimi mwenyewe kusema tu leo nianze kukubali tu nikurupuke tu sio kweli. Swala kama hili lazima nikae nilifikirie, alafu nikishalifikiria ndo nipate jibu na maamuzi. Akaniambia sawa ndugu yangu, basi wewe kaa lifikirie hilo swala muda wote, ukiwa tayari nipigie simu.
Kuhusu swala la nauli sijui nini na nini, kukupeleka kule, hata na gari langu tutaondoka wote hadi kule, tutafika kule, tutafanya kila kitu. Imradi ndugu yangu mimi nataka nikusaidie na wewe upate hela uwe kama mimi, au hautaki kuwa kama mimi? Mimi nikamwambia kutaka kuwa kama wewe nataka. Ila sasa da hilo swala unavyoniambia hivyo kwamba kwa mganga nini na nini, naona kama vile waganga wanakuwa na masharti magumu magumu. Umeona? Akaniambia hamna, halina sharti wala nini. Nikamwambia sawa. Ngoja nilifikirie, nikishakaa sawa mimi nitakwambia. Kweli nimekaa wewe napambana pambana kila siku napambana pambana. Sasa unajua maisha yetu ya kutokuwa na kitu. Ukikaa siku ukianza tena usiku umekaa huna hata 100, alafu ukiangalia usiku ushafika, unahitajika ule. Kwa hiyo ndo unakaa unaanza kufikia sasa siku ile ndo mimi ilionifanya yani mpaka nimpigie simu. Kwa sababu nimekaa usiku sina hata 100, alafu nafikiria usiku nitakula nini, nitakulaje. Nikaona sio mbaya, haiwezekani na mimi nikaishi maisha haya, nitaishi hivi hadi lini? Ngoja nimtafute yule jamaa aliniambia nikiwa tayari nimwambie. Mimi nikampigia simu yule jamaa nikamwambia, bwana rafiki yangu, mimi naona hali inazidi kuwa tata hapa yenyewe usiku kama saizi hapa sina hata hela ya kula. Kwa hiyo natakiwa kama lile swala basi tulifanye tu, mimi niko tayari. Akanambia sawa ndugu yangu, kama uko tayari poa, wewe usijali, kesho asubuhi nikukute basi sehemu fulani ambapo wewe mwenyewe mimi na yeye tuliambiana tukutane sehemu gani. Tukakutana ile sehemu ile, tulivyokutana ile sehemu, umeona, ikabidi baada ya kukutana pale ndugu yangu akanichukua nikaingia ndani ya gari. Baada ya kuingia ndani ya gari mule ndo akaanza tena kunieleza tena habari zingine, bwana yule mzee yuko vizuri tu, ana shida wala nini ndugu yangu, yani wewe ulikuwa unachelewa tu, wewe mwenyewe utaniambia kama ili swala kama yani wewe mwenyewe utaniambia kama ulikuwa unachelewa. Kaambia sawa ndugu yangu, ngoja tujaribu tuone, maana mimi mwenyewe ndugu yangu nahitaji hela, na kama kweli nahitaji hela ndio maana nimekubali, lakini yule mzee asiwe na masharti magumu. Akanambia hana masharti magumu wala nini, mzee yuko vizuri tu. Sawa. Basi ndugu yangu tukafunga safari tukaenda hadi kule kwa yule mzee. Tumefika kule kwa yule mzee, katupokelea yule mzee vizuri. Umeona, tumelala pale kwake siku ya kwanza. Siku ya pili akaanza kunifanyia tiba. Kanifanyia tiba, kanifanyia tiba, kanifanyia tiba, kanifanyia tiba. Baadaye sasa baada ya kumaliza kufanya tiba, jambo la mwisho aliloniambia yule mzee, akaniambia sasa kijana, tiba kila kitu tushafanya. Tena nimeangalia hapa ni wewe una nyota kali sana, ila kuna vitu tu ambavyo vilikuwa vinakufanya wewe ushinde kumiliki hela. Hela kijana wangu haimiliki hivi hivi. Usione mtu anamiliki hela. Kumiliki hela sio kazi ndogo. Yaani una uwezo wa kumiliki mke, lakini kumiliki hela sio kazi ndogo. Ila kila mtu uwezo wa kumiliki mke upo, unaweza kumiliki mke, lakini sio kila mtu hawezi kumiliki hela. Kumiliki hela ni kazi kubwa sana, inahitaji mambo mengi. Maana hela ni haramu, na hela kama haramu inahitajika uimiliki kiharamu. Umeona? Basi sawa, mimi nikamwambia mzee sawa. Akanambia kwa sasa hapa nakupa kijana wangu, kuna kitu kimoja natakiwa nikupe. Nikamuuliza mzee, kitu gani hicho mzee wangu? Akanambia hapa kuna kitu kimoja nitakupa, na pete. Ambayo ndo hii hapa pete yenyewe. Umeona? Akanambia hii pete nakukabidhi hii pete. Hii pete hii usije kuivua. Sasa alivyoanza pale tu kwanza usije kuivua. Yaani nikaanza kurudi kule kule nyuma. Nikasema mbona sasa ili swala linakuwa tena litakuja tena kuwa gumu, wakati rafiki yangu mimi aliniambia kwamba tukienda huku kwamba yani tunapata hela tunafanya kila kitu bila sharti lolote lile. Umeona? Nikaona sasa mbona sasa naanza masharti tena ya pete kutokuvua, ina maana kwa hata kama bahati mbaya labda usiku nimelala labda mtu kaja akanivua, ina maana inakuwa tena nishakosea masharti. Umeona? Au bahati mbaya labda ile nimelewa nimefanya nini labda nikaja nikaivua ile pete, na maana nitakuwa nishakosea masharti, nimekosea masharti. Unaona? Basi mimi kabidi tu kwanza nimvumilie niendelee kumsikiliza yule mzee atasemaje. Basi akanambia anamkabidhi hii pete kijana wangu. Hii pete hii, pete hii, yani hii pete hii kila kitu utakachokihitaji wewe. Yaani wewe utaongea nayo hii kama unavyoongea na mtu mwingine au kama unavyoongea na mimi.
Maana hapo unapewa jini.
Kwa hiyo yani mimi nilikuwa sijui kama hii pete ni jini, umeona? Ila mimi nilikuwa naona tu kama pete tu. Kwamba nakupa hii pete, utakaa nayo hii, utaongea nayo, na utaongea nayo yani kama unavyoongea na mimi hapa. Ukihitaji labda sijui kitu gani kitokee labda kesho hivi na hivi, kwa hiyo unaiambia tu pete, unaiamuru. Kaambia sawa mzee, kama hilo tu sio sharti gumu sana nitaliweza, lakini sasa mimi kijana wangu huyu nilokuja naye, kijana mwenzangu aliniambia kwamba ili swala tukija kulifanya huku huwa halina masharti magumu, umeona? Lakini kwa sharti kama hili la kutokuvua tu pete linawezekana, sio gumu sana, linawezekana, umeona? Naliweza, lakini labda ije kutokea tu bahati mbaya, ila kama mimi kuto kuivua uwezo nao kwamba nikishaivaa nimevaa sitoivua, umeona? Akanambia sawa, lakini hilo sharti lilokupa hilo ni dogo, bado sasa kuna sharti lingine kubwa ambalo hilo linahitajika lifanyike kila ndani ya mwisho wa mwezi. Umeona? Inatakiwa ndani ya mwisho wa mwezi upate mbuzi wa 4 kwa ajili ya kutoa kafara. Umeona? Inatakiwa upate ndevu 2 ambazo ni za mwanamke, ndevu za mwanamke 2. Umeona? Kila mwisho wa mwezi nazo inabidi ninapotoa kafara na zile ndevu pia naziambatanisha. Umeona? Kwenye damu ya ile ndevu ya yule mnyama. Umeona? Basi mimi nikawa najiuliza sasa, mbona ndugu yangu kaniambia kwamba huku masharti hamna, kwamba huyu mzee anakufanyia tu dawa, anakupa tu vitu vyako, unakuja huku unasikilizia tu majibu ya kupata hela. Mbona sasa naona masharti sasa yanazidi kuwa mengi? Maana aliniambia sharti la kwanza la kutokuvua pete, nikaona hili sharti hili sio kubwa sana, naliweza. Akaja tena, anakuja tena kuniambia tena la kila mwisho wa mwezi kuchinja mbuzi wa 4. Umeona? Na nitafute ndevu ya mwanamke. Ndevu ya mwanamke mimi naipatia wapi?
Hiyo ndevu ya mwanamke kwanza ni kipengele mpaka kumshawishi mwanamke akutolee ndevu yake.
Na mwanamke kama mwanamke hawezi kukutolea kwa sababu asilimia nyingi nasikia kwamba zile kumbe wanafanyia mambo mengi sana watu wenye nguvu za giza huwa wanafanyia zile kazi nyingi sana kwenye kazi zao. Umeona? Kwa maana hiyo yani kuipata ni ile ndevu, hata kama upo ndani na mkeo ukamwambia tu labda yeye bwana nina shida na ndevu, yani yeye mwenyewe kwanza lazima akufikirie vibaya. Umeona? Lazima akufikirie vibaya kwa sababu anajiuliza hii ndevu hii wewe unaichukua unaipeleka wapi na una shida nayo gani? Kwa sababu kama ni wanaume sisi tunanyoa ndevu saluni tunazitupa, na maana kama uchafu. Na hata yeye mwenyewe kama ni mtu ambaye ni mwenye ndevu nyingi ananyoa anazitupa kama uchafu, wewe uzichukue uzipeleke wapi? Yani kwamba swala ambalo haliwezekani. Umeona? Basi mimi nikaona masharti mbona yanazidi kuwa magumu. Kabidi nimuite yule ndugu yangu yule niongee naye, nikamwambia ndugu yangu, mbona vipengele huku na masharti naona masharti yanazidi kuwa mengi na wewe uliniambia huku hamna masharti. Akaambia hamna, hilo mbona swala dogo tu. Swala la kuchinja mbuzi tu na kutafuta ndevu tu ya mwanamke. Swala la kuvaa pete, yani pete si kama nguo tu. Kila siku unavotoka ndani kwamba utoke uchi unatoka umevaa na pete ni hivyo hivyo. Unaivaa tu. Nikamwambia sawa, kweli pete kama nguo. Siwezi nikatoka nje uchi. Kuvaa pete ni kitu cha kawaida tu, nina uwezo wa kuivaa. Lakini hili swala la kutafuta mbuzi kila mwisho wa mwezi, mbuzi wanne, nitafute na ndevu mbili za mwanamke. Wewe uone hili swala ni gumu, mimi nalipataje? Akaniambia hamna, hilo swala mbona dogo tu. Tena wewe kakupa masharti madogo. Sisi wenzako sisi katupa masharti makubwa. Usione mimi nina mjumba ule. Mimi mwenzako nalala chooni, ndani nina nyoka bonge la joka. Umeona? Kwa hiyo yani sisi yani masharti yani makubwa sana tuliopewa kuliko wewe. Nikamwambia da, sasa ndugu yangu, kama ungekuwa unajua hili swala kama kuna masharti kama haya ungeniambia muda ule ule. Akanambia ndugu yangu, huo ndo wanaume, jikaze. Yani hela haipatikaniki hivi hivi. Jikaze ndugu yangu, yani hapo hela ndo ushaanza kuimiliki hela hapo. Yani ukiweza tu kuzingatia masharti, yani sasa hivi unakuwa tajiri kama sisi tu. Utajenga, utatembelea gari. Kaambia da ndugu yangu, kweli mimi nitaweza mimi? Akaniambia utaweza tu, wewe jikaze tu. Kwani mbona sisi ngoja basi niangalie nijitahidi kama nitaweza. Lakini sikutegemea kama nitakutana na vitu kama hivi. Umeona? Basi yule mzee pale akamaliza pale akatufanyia fanyia pale dawa zake nini, akahitaji pale pale tununue mbuzi. Yule ndugu yangu yule akanunua mbuzi pale, tukafanya fanya matambiko pale.
Basi tukabidi tufanye kabi yani jioni tufanye tena nani mpango wa kurudi hadi huku nyumbani Dar es Salaam. Umeona? Sasa baada ya kufika huku Dar es Salaam ndio hapo sasa mauzauza alipoanza. Umeona? Kwa sababu hii pete hii yenyewe hii pete. Yaani basi tukukua ndo hivyo yani kwa sababu ilikuwa na masharti ya kuto kuivua. Ila kuna siku ilitokea nilikuwa nahitaji kuivua hii pete. Umeona? Nikataka kuivua. Ila nikaja nikakumbuka kwamba kuna siku moja kule nimeenda kwa mganga aliniambia nisivue pete. Sasa nikivua hii pete inahitajika na inahitajika mimi nivue kutokana na kuna swala moja nyumbani ya kimila kimila tu. Umeona? Inahitajika hii pete nisiwe nayo. Ikabidi nisifanye lile swala la kimila. Ikabidi nisifanye, mimi nikakaa pembeni. Sasa kila mtu ndo akawa anajiuliza, kwa nini watu wote kwenye mila sisi tunafanya hili swala la kimila, kwa nini wewe unakaa pembeni? Ndo pale sasa alipokuja sasa pale kila mtu anaanza kuhamaki, haiwezekani, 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 haiwezekani. Njoo na wewe tujumuike wote, sababu wote ni familia moja. Haiwezekani sisi tukajumuika kwenye swala la kimila, wewe ukawa umekaa pembeni, haiwezekani. Inabidi kila mtu atie kwenye tambiko, kila mtu atie mkono.
Huko nyumbani swala la kimila ni kabila gani?
Mimi ni Mmakonde. Mimi ni Mmakonde. Umeona, kwa hiyo kuna mambo yetu ya kimila kimila kila baada ya mwaka huwa tunayafanya. Basi pale ndo ilipokuja kwanza changamoto pale, maana pale nilianza kukosana na ndugu pale, ndugu wengine wakaniona mimi binafsi, kwa sababu akiangalia maisha yangu yashaanza kubadilika. Unajua na maisha yakishaanza kubadilika, kila mtu anaanza kufikiria lake. Mara kwenye familia, mara umetokea msiba huu, umetokea msiba huu. Kila mtu anafikiria yake. Mwingine anafikiria utajiri wako ndo labda unatoa kafara hizo. Unajua? Kwa mimi yani baadhi ya ndugu yani wakawa yani macho yote yapo kwangu yani. Wananiangalia mimi yani. Wanaona kila linalotokea pale ni mimi. Kila linalotokea pale ni mimi. Umeona? Mimi nikamwambia hamna, sio kwamba kila linalotokea ni mimi. Kwa sababu nyinyi mtakuja mtanifikiria vibaya, lakini hapana, sio kila linalotokea ni mimi. Kuto kuivua pete na kuto kujumuika kwenye swala la kimila sio ndo lifanye basi mfikirie utajiri wangu muone labda kama utajiri mbaya, hapana. Kwa sababu kwenye swala la kufa Mungu mwenyewe ndo anapanga. Umeona? Msifikirie kila mtu anayekufa labda ndo namtoa mimi kafara, hamna. Basi lile swala siku ile likamilikaisha pale, mimi nikaondoka pale na kila mtu pale, nimeondoka pale, kila mtu ananuna pale. Mimi nikaondoka zangu kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kuvua pete kutokana na masharti yale ya yule mzee. Basi ikabidi mimi niondoke zangu. Nilivyoondoka nimeenda ndani nikakutana na yule kijana yule rafiki yangu nikamuita.
Kwa hiyo ina maana bado ukawa unaendelea na lile zoezi, ulikubaliana na yale masharti, ukawa unaendelea ili upate pesa na pesa ukaanza kuzipata.
Yani baada tu ya yule mzee kutoka kule kwake kule kurudi nyumbani, yani maisha yangu ndo alipoanza kubadilika maisha yangu. Na unajua maisha yakibadilika yani akibadilika kama mwili yani. Unaona yani kwamba sasa hivi hapa mkono umenenepa, hiki kimefanya hivi, hiki kimefanya hivi, hiki kimebadilika. Si unajua yani kama nywele yani unajua sasa hizi nywele ndefu, hizi fupi. Yani mabadiliko unayaona. Kwa hiyo mimi nilivyorudi tu kule yani ndani ya kama wiki mbili tatu nimeanza kuona maisha yangu yanabadilika, na mimi nikajua kwamba kitu gani kinachonibadilisha. Umeona? Lakini ilipokuja kutokea tatizo yani kwenye hili swala sasa la mbuzi wanne na ndevu ya mwanamke kuipata ndio ilipokuja kuwa mzigo.
Ndio tunataka tufahamu sasa, kwa sababu umesema ulipochukua pete na hayo masharti ukakubali urudi nyumbani utafute. Tunataka tufahamu ulifanikiwa kupata hizo ndevu za mwanamke na mbuzi kila mwezi?
Ndevu za mwanamke kwa mwezi wa kwanza ile nilizipata. Maana kuna mwanangu mmoja hivi nilitumia yani kama ongo tu. Sababu kuna siku moja nilienda kumsalimia kwake nikakutana na mke wake ana ndevu, kabidi nitumie kama ongo. Si unajua? Yani yeye afanye vyovyote, afanye afanyavyo, imradi tuzipate zile ndevu. Umeona? Kwa hela yoyote ile. Kweli na yule kijana yule mimi aliniamini, akakubali, akanitafutia zile ndevu. Kwa hiyo kafara ya kwanza mimi nikaifanya, umeona? Shughuli imekuja kutokea kwenye kafara ya pili. Umeona? Baadaye yule mwanamke yule rafiki yangu, yeye Kiukweli yani Mungu alimpenda zaidi yani. Umeona alifariki. Kwa hiyo tena ikawa tena kuipata tena inabidi tena nitafute tena kwa mtu mwingine. Ikawa sasa kuzitafuta ndo mziki. Kila napozunguka kuzipata ndevu ni mziki. Nikakutana na dada mmoja nikamuelekezea vizuri kwamba bwana, shida yangu mimi 1 2 3 nahitaji ndevu. Na wewe nikiona ndevu unazo hapo. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi hela yoyote nitakupa. Yule dada huwezi amini, yani alikataa kata kata. Kwanza aliniuliza wewe za nini? Nikamwambia hamna, yani mimi nina shida nazo tu. Kwa sababu mimi nina ndugu yangu mvuvi kule, hizi wanasema kwamba kule wavuvi wakiwa nazo hizi kama dawa, yani kwamba samaki huwa wanapata wengi. Akaniambia hamna, hiyo kila mtu ndo anasemaga hivyo, lakini ukiwapa wanaenda kufanyia mambo yao tofauti na hivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi simpi mtu ndevu zangu wala nini, na hata mtu aje kwa hela yoyote ile sitoi. Kwa sababu nyinyi kumbe yani watu wengine wanachukua wao wanaenda kupata mahela, wengine sio wanafanyia mambo gani huko wanajua wao. Umeona? Afu sisi tunaotoa tunabaki hivi hivi kila siku tunapata shida tu, tunahangaika tu. Kwa sababu mtu mwingine utaona anachukua hapa, anachukua kumbe anachukua na nyota zako sio nini na nini. Yule mama aliongea mambo mengi, lakini mwisho wa picha hakukubali yani, alikataa vile vile, aliendelea na msimamo wake. Kwa hiyo mtihani ndio ukaja hapo sasa, kafara ya ngapi ya pili. Umeona? Nimehangaika sana mpaka siku inafika yani ya kafara kesho, bado sijazipata. Swala la mbuzi ni kawaida, mbuzi kununua tu, naenda tu Vingunguti au Mazizini nanunua mbuzi wanne na kuja nao, lakini swala la kusema kuzipata ndevu ndo ilikuwa shughuli. Na hapo ndo ilipokuja kuanza mauzauza, umeona. Baada ya kukosa zile ndevu nikaanza kuona sasa, nilikuwa namiliki gari, lile gari lile likaanza kuharibika haribika, umeona, ikabidi niuze, umeona. Nilikuwa na duka langu, lile duka lile lilikuwa yani ndio lilikuwa linaanza sasa kujaa kujaa, si unajua? Yani kuja kujaa ndo linaanza, lakini mwisho wa siku tena likaanza kuporomoka.
Yaani kweli ndevu za kike kweli za kuzikosa kweli hapa au una nani? Ndevu za kike.
Yani shida sio kuwa na ndevu, shida mtu kwa kukupa hizo ndevu, kwa sababu kila mtu anauliza wewe unazitaka za nini?
Wanawake mbona wengi wana ndevu?
Mwanzo nilipitia kwa sababu ya yule ndugu yangu ndo alinisaidia, kwa sababu yeye mke wake ndo alikuwa nazo, umeona. Kwa hiyo yule mimi ndo kama alinipa support ya kuzipata, umeona. Sasa bahati mbaya ndo kama hivyo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, alimchukua, umeona. Kwa hiyo tena kuzipata tena inakuwa mtihani. Kila anayemfuata mtu ambaye wa pembeni tu, hata mtu umwambie umpe hela hataki, anakataa.
Haya, baada sasa kuanza kuonekana saa mali zinaanza kupungua.
Mali zikaanza kupungua, zinapungua mali, zinapungua mali. Umeona, nikampigia simu yule mzee, maki yule mwanangu akaniambia mpigie mzee basi, ongea naye muulize vizuri basi hapo mfanyaje. Umeona, nikampigia simu yule mzee, mzee akanambia kwamba yani hilo swala yani wewe mwenyewe ndio unataka kulifanya mpaka liwe hivyo. Nilikwambia kila tarehe 20 na ngapi ufanye nini, mbona mpaka tarehe inafika alafu hilo swala hujalikamilisha bado. Umeona, wewe unategemea unataka kitokee kitu gani? Uendelee kupata au uendelee kukosa? Umeona? Akaniambia jitahidi ufanye ufanyavyo, yani siku ya leo uipate ili kesho hilo swala ukamilishe. Umeona? Nikamwambia sawa, na hapa nilipo najitahidi kila ninapopita najitahidi na nani naitafuta, lakini sizipati. Umeona? Najitahidi hata kutangaza dau yani kwamba bwana mtu akizipata 50,000 hata laki mimi nanunua. Yani ndevu mbili tu. Umeona? Lakini yani kuzipata ni mtihani. Kila mtu anakwambia ni nyinyi mtu utazichukua hizi wewe unaenda kufanyia mambo yako huko sio nini na nini. Umeona? Mwingine anasema akikupa unampunguzia nyota sio mara hivi. Umeona? Kwa hiyo kuzipata ndo hapo ulipokuja kuwa mtihani. Mpaka siku
Kweli si unafahamu ndo kazi ambayo inaenda kuifanyika huko au?
na ndo kazi inaenda kufanyika huko. Umeona? Sasa kwa wengi wanaojua ndo kama hivyo mtu anakataa. Kwa sababu wengi wanajuaga ndevu ni huwa ni wale watu wa kuvuavua baharini, wale wavuvi huwaga ndo mara nyingi wanazitumia, umeona, kwenye kazi zao za kuvuavua baharini huko.
Haya, sasa tuendelee hapo shehe wangu. Ulifanikiwa baada ya hiyo siku wakwambia ndio ya mwisho unatakiwa upate ndevu?
Ile siku ya mwisho kiukweli sikufanikiwa mpaka muda umefika wa kutoa ile kafara ile, umeona ile zindiko, yani mimi sikufanikiwa kabisa. Na hapo ndo nilipokuja kuanza kudrop kila kitu kurudi chini. Manake nilikosa, kila napotafuta nimezikosa, yani kila napotafuta nazikosa, sijazipata. Umeona? Na ule muda ulishafika, inabidi yani kila siku yani ile ya Jumamosi saa 7 usiku hilo swala nilifanye, na saa 7 usiku ishafika. Umeona? Kwa pale ndo nilipokuja kuanza kudrop pale, nimedrop nimedrop nimedrop, kila siku vitu vinapungua, kila siku vitu vinapungua, kila siku.
Baada ya kuona hivyo na ukurudi tena kwa mganga,
Kurudi kwa mganga sababu nilishampigia.
kumpigia simu na kumwambia bana vitu vina drop na kama hivyo, amkwambia leo ndo mwisho. Baada ya kumwambia bwana imeshindikana, ilikuwaje? Tunataka kufahamu.
Yani baada ya kumpigia ile simu kumwambia yani kwamba kila napotafuta inashindikana, akaniambia kwamba nilikamilisha hilo swala kabla ule muda kufika. Yani kiukweli mimi nilihangaika sana sikupata. Baada ya kutokupata ile swala mpaka ule muda ulipofika, ikabidi nimpigie simu tena mara ya pili, nikamwambia mzee, mimi naona ile swala kama kidogo kwangu linaniwia shida, maana kila nikitafuta nazikosa. Umeona? Akanambia basi usijali, fanya mpango kesho au kesho kutwa, yani sisi ushafika hapa ili tuangalie tunafanyaje. Umeona? Sawa, nikaenda mimi kwa yule mzee baada ya siku mbili tatu zile, kweli mimi nikaenda hadi pale, tayari nipeleka yule yule ndugu yangu ndo alinipeleka hadi pale. Baada ya kufika pale, mzee akanambia sasa hapa kijana wangu, naona kidogo hapa, unaona vitu visha drop, unaona nyota hii hapa ishakaa pembeni, nyota ilikuwa na kukimbia hii, umeona? Ila usijali, ngoja tujaribu kidogo kubadilisha ili tuangalie hapa, tukibadilisha kugeuza chini juu itakuwaje? Umeona? Kweli mzee nikamwacha pale anafanya mambo yake, kafanya mambo yake, kafanya mambo yake. Alipomaliza kufanya mambo yake, akaniambia kauli moja tu kwamba kijana wangu, kijana una bahati sana. Ndio maana tangu siku ya kwanza ile nilikwambia yani wewe una nyota kali. Umeona? Yani ile swala yani ingekuwa kwa mtu mwingine, yani kwanza yani wewe isingekubali yani kugeuka chini juu juu chini. Umeona? Kwa hapa la msingi hapa sasa hivi ninachotaka kukifanya mimi sasa hivi hapa, wewe sharti la mwisho ninalotaka kukupa hapa ni la kukukabidhi tu huu mzigo. Nikamuuliza huo mzigo, mzigo gani? Akaniambia usijali, kuna mzigo nitakukabidhi, ila huo mzigo inahitajika utengenezee chumba ambacho chumba cha peke yake, na iko chumba sio anaingia mtu. Umeona? Nikamwambia huo mzigo, mzigo gani ambao wa kuweka chumba cha peke yake? Akanambia kuna kijinyoka nitakupa. Umeona? Kwa hiyo nikishakupa hiki kinyoka nitakueleza na masharti yake na kila kitu na chakula anachokula itahitajika umpe nini. Umeona? Nikamwambia mzee, mbona mimi tangu siku ya kwanza nakuja hapa tuliongea vizuri hapa, nikakwambia mimi kijana mwenzangu huyu kaniambia nikija huku ukitaka kunipa utajiri unanipa bila masharti, kwamba masharti hamna, masharti yake kama yapo ni madogo madogo tu ya kawaida, ila hamna masharti ya kafara kuua mtu, sijui kufanya nini, sijui kupewa joka au sijui uambiwe sijui ulale na mbwa, sijui ufanye nini, hamna. Umeona? Akanambia hamna masharti, yani haya ni masharti wewe unaona kama masharti makubwa, lakini haya ni masharti madogo kuliko wanaopewa wenzako. Wenzako wanapewa masharti mazito. Kuna wenzako unawaona asubuhi wamepiga suti vizuri, wapo kwenye magari, lakini wenzako usiku wanalala chooni, wengine hawalali ndani. Yaani masharti mengi mengi. Umeona? Kwa hiyo hili sharti ninalokupa mimi hili ni dogo tu.
Kumtengenezea chumba tu kimoja, kumtengea chumba nyoka.
Yani kumtengea tu chumba kimoja au hata kama umeenda labda, hata kama umeenda kupanga, unaweza hata kusema labda uchukue vyumba viwili, umeona, chumba kimoja ukamweka yeye na labda na vyombo tu, umeona, chumba kimoja nikawa nakaa mwenyewe. Umeona, yani kitu ambacho kinawezekana tu, akanambia hivyo. Ila wewe wenzako wamepewa masharti magumu kuliko hata hili ninalokupa wewe. Hili sharti hili mbona hili rahisi tu. Basi mimi kabidi sasa tena maji nishavulia nguo.
Inabidi tu niaoge, haina jinsi tena. Umeona? Basi ikabidi nikubali, nikamwambia sawa mzee, kwa sababu kama mwanzo tena nishachinja mbuzi nini na nini na ndevu mwanamke mara kwanza nikazipata, kitu ambacho kumbe kinawezekana hata kuchukua huyo nyoka kumtengenezea chumba au akakaa kwenye chumba kimoja peke yake, kitu ambacho kinawezekana tu, na mimi nahitaji hela, basi inabidi tu nilifanye hilo swala. Basi ikabidi nimchukue yule nyoka, umeona? Sasa hapo baada ya kumchukua yule nyoka, ikabidi na yule kijana niloenda naye kule yule tufunge safari ya kurudi tena huku Dar es Salaam. Umeona? Funga safari tumerudi huku hadi Dar es Salaam huku. Sasa wakati niko njiani na yule ndugu yangu yule, ndo akawa sasa ananisisitizia sasa kama bwana masharti ya yule mzee si umeyasikia vizuri? Nyoka mtunze vizuri huyo nyoka. Umeona? Huyo nyoka chakula chake si umeambiwa chakula gani anakula? Akanambia nikamwambia sawa, kama kaniambia hivyo ndugu yangu usijali, mbona hilo swala dogo tu. Mimi na mzee pale tushakaa tushaliongea vizuri.
Alikwambia anakula chakula gani huyo nyoka?
Aliniambia yani yule nyoka inahitajika yani kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi inabidi nipate maiti ya mtoto. Maiti ya mtoto kila mwisho wa mwezi. Umeona? Yani ndio chakula cha yule nyoka. Na yule nyoka alikuwa kila mwezi analishwa mara moja tu.
Mbona tunasikiaga nyoka ni kwamba halagi kitu ambacho kimekufa. Mara nyingi hata nyoka ambao wanafuga nyoka wanawapa chakula kuku au labda sungura, lakini ukimpa kuku ambaye labda amechinjwa au amekufa, yule nyoka umkuti amekula kile chakula. Kwa nini mganga alikupa masharti hilo kwamba huyu nyoka ambaye anakupatia basi anatakiwa kula mtoto ambaye amekufa?
Yule alinipa sharti lile kwa sababu aliniambia kitu kimoja. Aliniambia siku zote ndugu yangu, huwaga watoto hawana dhambi. Umenielewa? Watoto hawana dhambi. Kwa maana hiyo tukitaka kufanikisha swala letu lazima yule nyoka yule awe anakula mtoto ambaye hana dhambi, na imradi swala langu mimi ndio linaenda yani vile ninavyotaka mimi. Umeona? Na swala la kusema kwamba eti nyoka hali sijui eti sijui kuku wa kufa sijui nini sijui kufanyaje ni uongo. Umeona? Nyoka kuku anakula. Nyoka hata yani nyoka hata umwekee kitu gani, yani unga sijui nini anakula. Umeona? Kwa kwenye swala la mtoto na nyoka huyu sio nyoka wa kawaida. Umeelewa? Yaani nyoka yule ni kama jini, sio nyoka wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo swala la kula sio mtoto sio nini, kitu cha kawaida tu. Na ndio chakula chake. Kwa sababu yule anatakiwa ale kitu ambacho yani ni nyama ambayo ya mtoto ambayo haina dhambi. Yani ambayo yani haina dhambi, haina nini wala nini. Umeona? Ndio inatakiwa yule nyoka ale.
Tuendelee sasa hapo.
Umeona? Kwa hiyo basi kabidi tu mimi nikubali kutokana tayari sasa hilo swala kwamba mimi nishalivalia nguo sasa. Na mimi mwenyewe nishaanza kuona utajiri ile una utamu utamu, mali zinaanza kupungua pungua, nikaanza kuona haiwezekani mali zipungue hapa au niende tena nimwambie tena basi nirudi kama zamani, haiwezekani. Ngoja tu nikaze buti.
Sababu ushaanza kuvimba hadi kwenye familia.
Nishaanza kuvimba tena familia tena, mimi ndo ikitokea sijui nini michango yote mimi ndo naleta, kila kitu kinachotokea mimi ndo nafanya. Na ndio maana hata familia pia niligombana nayo kama vile siku ile ya tambiko lile, kwa sababu yani kila kitu yani wao wananiangalia mimi, unaona. Na kama vile nilivyokataa vile kuingiza mkono, wakaona labda kama vile huyu mbona anakataa kwa sababu sasa hivi kaanza kupata hela, na wakiangalia hela zenyewe kazipata vipi, mbona hela hizi juzi tu.
Twende hapo shehe wangu. Kwamba yule nyoka sasa ulivyofika naye nyumbani, matokeo yakaanza kuwaje? Na mtoto tayari ulishampata kumlisha huyo chakula kwa mara ya kwanza au ndio ilikuwa bado? Alikuwa tayari umetoka naye ameshashiba?
Yani yule nyoka kule mimi baada ya kukabidhiwa nikarudi naye kama nilivyokuambia, nikarudi na ndugu yangu njiani, akawa ananiambia kwamba da, ndugu yangu, yani wewe una bahati kama alivyosema kule mzee, maana.